Sasa itakuwaje?
Una wazo lolote wewe kuhusu swala la pesa, unapata pesa la kaka wapi?
Ah, mi sina wazo jingine tena. Sema. Ehe. Oya. Oya, Mugabo si ana kibubu?
Ndio nyuma pale kati hapa hivi.
Sasa tucheze nacho hicho. Au kama vipi tufanye mpango kile kibubu cha Mugabo tukifanyie kazi.
Ah, kweli. Sawa.
Mimi wazo langu
Ndio. Jamaa na kibubu na kina hela kile, mimi na uhakika. Jamaa kuna hela nyingi mle.
Umeziona? Wewe umeziona zingine umeziona?
Sasa Mugabo kila siku anaweka hela. Kila siku 10,000, 5,000, akitoka kwenye genge lake kule hivi. Utamwona huyo amesogeza kibubu chake tubwi anadumbukiza.
hela.
Wewe umeziona hizo hela?
Mimi sina kwambia, kwani wewe uonaje akiwa anaweka hela?
Sawa, lakini unavunja wewe, tukubaliane.
Hilo ndo tatizo lako sasa, mshikaji wangu. Mimi nimetoa wazo. Mimi huyu huyu nataka nivunje kibubu. Nikikamatwa mimi huyu wazo nimetoa mimi.
Si ndio unavunja hapa nipa hela?
Utavunja?
Navunja wewe, tukubaliane.
Haya, nikivunja mimi, nikikamatwa tunasema tulikuwa wote, tuko wote pamoja.
Sema ulikuwa na mimi.
Kwanza wazo umelikubali hujalikubali?
Unavunja wewe kibubu, mimi si
Fresh. Vyovyote itakavyokuwa poa.
Basi sawa.
Ila tukikamatwa tunakamatwa wote. Na sawa.
Lakini unavunja wewe.
Sawa.
You know what babe? Natamani unielewe ni kwa nini sitaki kupeleka nyumbani mapema. Yani you know dad and mommy, yani especially mommy. Yani mommy ananichukulia kama mimi labda kama mdogo fulani hivi siwezi kumiliki mtoto. Nilikuwa bado natamani unielewe kwa nini sitaki kukupeleka nyumbani mapema. Ila ya natamani yani.
Yaani unajua huwezi kuniambia kitu chochote.
Yeah, they are so yani they are so mommy and dad.
We hivi nadhani naweza nikakuelewa unavyonieleza hivyo. Hata siku moja katika mahusiano yetu kusema unipeleke nyumbani kwenu, unaogopa nini na unahofia nini? Sasa sikiliza nikwambie kitu. Hiyo siku ya birthday ni lazima, sio ombi. Yaani wewe ujinga sijui mami, dad, mimi sitaki kuusikia. Ushaona? Mimi nakufanyia vitu vingapi? Kwa nini usinipeleke kwenu? Unaogopa nini kama hauna mtu mwingine zaidi yangu?
Hamna.
Yaani kiukweli mimi sijawahi kuwa na mwanamke zaidi yako na siwezi kuwa na mwanamke zaidi yako, na hata niishi vipi haiwezi katokea mimi mwanamke. Wewe mwenyewe ni shahidi, tunapita unasikia no no no, mimi nawaambia tu kwenda huko. Mimi ni wewe, wewe ni mimi.
Mimi na wewe milele. Sasa nakuachaje wewe kwa mfano wakati kila kitu nachokitaka napata?
Ndio nakushangaa kila unachokitaka mimi nakupatia. Lakini bado hutaki kunipeleka kwenu kwa sababu gani? Wewe utakuwa una mambo yako, sio bure.
No.
Una mambo yako ndio. Mimi sitaki kusikia huo ujinga, unajua eh? Usiniambie sijui huwezi kuja nyumbani si kwa sababu sitaki kusikia huo ujinga. Yaani niko serious ni kwamba nitafika kwenu. Hiyo siku ya birthday yani sio ombi. Afe beki afe kipa. Lazima nije.
Lakini sasa nyumbani issue ni mami, yani mami na daddy, mami na daddy yani. Mami na daddy.
Hamna, wataelewa tu. Yaani inabidi nipeleke. Kama huna mwanamke mwingine, hiyo siku ni siku ya tukio kubwa. Yaani mimi lazima niwepo. Yaani hapo.
Anyway. Taongea na mami, ataongea na daddy. Alafu kuna dadangu mmoja hivi yuko Bukoba, kuna dadangu mwingine yuko Kigoma. Wata arrange event iwe kubwa ya kukuwelcome sasa ile rasmi kwamba unakuja kukaribishwa kwenye ukoo wetu rasmi kama Nondo naye ana chombo cheupe mzungu. Kwa hiyo itakuwa nzuri kabisa naamini. Yeah.
Hayo ndo mambo sasa. Na siku hiyo nitakuletea zawadi nzuri. He, hivi kiatu unavaa namba ngapi?
Buwa 42, 43.
42.
Vitu vyangu fulani. Sasa hivi unajua mambo yamekata.
Saa unapenda saa gold silver?
Silver ni ipi? Ni aje yani?
Ah, bwana hujui silver.
Haya jana.
Ah, wewe.
No, yani navijua sema sasa hiyo si nini?
Basi ni surprise. Utaona. Surprise utaona.
Hiyo silver fresh.
Silver.
Ni kaushi fulani hivi.
Mimi vitu vyako sinavijua.
Sawa. Sasa vipi kwanza sasa mimi narudije sasa nyumbani?
Ushaanza na wewe. Yaani ushaanza. Ah, wewe.
Una vituko wewe. Sasa nitoe kidogo hapo, si unajua?
Sasa nafika kweli hapo?
Hapo nafika. Ni hapo kwa Uber, kwa sijui boda, yani hapo nafika.
Ile naenda na kwa mami, kwa dad pale Uber nje nini. Au unaongeza hata hivi moja.
Wewe tena.
Basi basi basi. Sasa
Oh, poa basi.
Anyway, enough is enough.
Inatosha kwa leo.
Enough is enough. I love you. Upazoe uswahilini kwetu huko.
Ah, kawaida.
Yeah, si wenyewe tunakaa tu ili mradi yani. Yeah.
Sasa unajua kama wazungu vile ile napigwa lile kwa mbali lile. Afu unalipokea. Wow. Yo huku kwetu kidogo.
Au kwenu Swahili.
Uswahilini na hapa sikawi kutoka hapa watu wakaanza Nondo ana mzungu, Nondo ana mzungu. Kumbe
Sasa hivi noma. Pita hivi. Gari yako umepakia?
Huku nyuma.
Pita hivi huku jao Yeah.
Huku jao.
Watu wanaweza kusema Nondo ana mzungu nini nini, afu mimi I don't care. Kwa pita hivi afu yes. Sasa nikikusindikiza noma.
Okay, bye.
Bye. Zawadi muhimu.
Yeah.
Pita hivi nikikusindikiza noma, wanaweza wakaanza kuongea mengi.